Waheshimiwa viongozi, na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kusimama mbele yenu leo, mkitambua kwamba mimi ni kijana wenu ambaye ninaitwa Florent Laurent Kyombo, ambaye nilikuwa mbunge wa jimbo la Missenyi kwa miaka 5, na leo chama kimeniheshimisha kuniteua tena kutetea nafasi yangu. Kwa hiyo niko mbele yenu kuwaomba kwa dhati tarehe 4 ambayo ni siku ya Jumatatu, bado siku chache, muweze kuweka tiki zote kwa Kyombo, tuendeleze kazi tulizozifanya ndani ya miaka 5 na zingine ambazo ziko bado njiani, na tuweze kufanya nyingine mpya. Waheshimiwa Wanamshasha, mimi nitaongelea mambo machache ndani ya kata yetu ambayo tumefanya pamoja. Leo nasimama mbele yenu nikiwa na furaha kwamba kuna mabadiliko na maeneo mengi ndani ya kata yetu tumeleta kicheko na kuleta nafuu kwa wananchi wetu. Nikianza na maeneo ya Busherege, nyinyi wote ni mashahidi, nimetengeneza mitumbwi ambayo inasaidia watoto wetu kuvuka pamoja na wananchi. Lakini mimi nimekuwa nikilipia fedha za wavushaji, na nilisema katika kipindi chote ambacho nitakuwa mbunge nitaendelea kulipia, na nimelipia mpaka namaliza muda, na naomba mnipe nafasi niendelee kulipia na kuhakikisha tunaendelea kuboresha miundombinu ya mitumbwi hiyo. Lakini sio hiyo tu, tumetengeneza mtumbwi wa Rugongo na kuendelea kulipia mvushaji kwa maisha yote ambayo ya ubunge wangu. Naomba niendelee kufanya kazi hiyo mkinipa ridhaa ili niondoe hadha. Mnakumbuka tulipotoka, wote mlikuwa mnatoa michango mbalimbali, lakini ile michango iliisha. Sio kuishia hapo tu, nimenunua eneo la ujenzi wa shule shikizi katika eneo la Busherege ili kuweza kuandaa mazingira ya kujengea watoto wetu shule shikizi wasivuke maji, angalau wakifika darasa la 4 na kuendelea uweze kuvuka. Lakini sio hiyo tu, tumeona tumeendelea kuboresha miundombinu ya barabara, pamoja na kwamba ndani ya kata yetu tunaye kiongozi mkubwa ambaye ni mshauri wa rais, amekuwa pia mimi na msaidizi wangu sana katika ushauri mbalimbali. Tumeendelea kufanya usanifu wa ile barabara yetu ili iweze kupita Busherege na kwenda ule upande wa pili wa Bukoba vijijini. Lakini sisi wote ni mashahidi, tumeona kipindi cha mbunge Kyombo tumeanza ujenzi wa hospitali ya wilaya kutoka serikali kuu, ambapo imekuwa ni chachu katika maendeleo ya kata yetu ya Mshasha. Mnaona maendeleo yanavyoendelea kuboreshwa pale, ukipita unaona nyumba nzuri zinaanza kujengwa, tunaanza watu wanafyatua matofali, ndio watu wanaanza kuinuka kiuchumi. Lakini mnakumbuka barabara hiyo bado tunayo kazi kubwa ifanya, ambayo ilikuwa ni ahadi ya naibu katibu mkuu wa CCM kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha lami kilomita 6. Na mimi nishawaambia ikishafika pale hospitali basi inshallah nikiendelea kuwa mbunge tutapambana pamoja kuhakikisha barabara imeenda kufika mpaka ule kijijini kwetu. Lakini sio hayo tu, tunaona ndani ya kata Mshasha tumeweza kufungua barabara ambazo katika miaka yote tangu uhuru greda haijawahi kupita. Leo Wananyamilima ni mashahidi, lakini hata Shegenya tumejenga karavati na sasa hivi tunaenda kuboresha miundombinu kule. Lakini najua sasa kama mbunge niliyemaliza bado nahitaji kuwasha vijiji vyetu vya Nyamilima na Shegenya ili muweze kupata umeme, na hiyo ni kazi ya Kyombo kwa sababu jimbo nalijua vizuri. Niwaombe wanamshasha tusikatishe mnyororo wa maendeleo. Najua hawa ndugu zangu wote wamegombea, kama walivyosema wote wana sifa nzuri, lakini tuangalie mtu ambaye yuko madarakani, ambaye amemaliza muda wake. Tusikatishe mnyororo wa maendeleo tukaanza upya. Kwa hiyo tumanye kwamba babona nyendi nyemugore ababaragaza ambashendekereza. Kwa hiyo tuendelee kuwa nao, lakini tuendeleze pale tulipoishia. Mheshimiwa viongozi, uongozi sio vita. Ndio maana chama chetu kinaleta wagombea wote tuje kujinadi kwenu. Lakini swala la maendeleo na uwazi na ukweli, mtendaji anaonekana anatenda katika kipindi chake, tumpe nafasi. Na mimi kama mbunge nilifanya kazi yangu nzuri kuhakikisha fedha za serikali kuu kupitia taasisi zote, iwe TANESCO, iwe TARURA, iwe TANROADS, iwe RUWASA, iwe kupitia halmashauri, zimekuja na zimefika. Leo tunapoona mabadiliko ya kimaendeleo ndani ya jimbo ni kwa sababu kumekuwa na chachu mpya ya mbunge ambaye alijua kutekeleza majukumu yake, akitafsiri ilani ya uchaguzi ikaja kuonekana kwa vitendo katika maeneo yetu. Bwana
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Tunakushukuru sana.
Mheshimiwa.
Za mwenyekiti wa chama chetu taifa Mama Samia Suluhu Hassan anawasalimia sana na anawapenda sana wanamshasha wote. CCM oye! Tarehe 4 tuna jukumu moja la kumchagua tunayependa aende kutuwakilisha, na kwa hiyo Mwenzako akikuuliza kwa nini umchague Profesa Ndibalema, mwambie ndio yeye, ndio yeye tulikuwa tunamsubiri, ndio yeye tunahitaji kumtuma aende kutuwakilisha. Mwambie sisi wana Misenyi ndio tunamtaka, ndio tunahitaji aende awasilishe hoja zetu bungeni. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa, nina jukumu kubwa la kuhakikisha nabeba hoja za wana Misenyi, nabeba hoja za wanamshasha, kuhakikisha tunaenda kuzitetea. Kwa nini niwe mimi? Mimi binafsi najifahamu, najijua, nina nguvu, nina uwezo, nina ujasiri wa kwenda kutetea kila jambo. Tunahitaji tuwe na wanamshasha mwenye uchumi. Hatuhitaji kuendelea kuwa na kaya maskini, lakini tutaupataje huo uchumi? Kuna fursa nyingi. Huu ni mkoa, hii ni wilaya ambayo iko karibu na mpaka wa Tanzania na Uganda. Tunazitumiaje fursa za Mtukula sisi kuwa kwenye boda kuzitumia kuingiza kipato mfukoni mwetu? Tunahitaji tuwe na wanamisenyi wenye pesa. Fursa zipo, masoko yapo, tunahitaji tuzalishe, lakini tunahitaji mtu wa kusukuma kuhakikisha tunakuwa na masoko ya mazao yetu, tunachakata mazao yetu, tunakuwa na soko bora ndani ya nchi, nje ya nchi. Na mimi Profesa Ndibalema anajua hizo njia za kutafuta hayo masoko. Mtume aende apambane. Abahaya tugamba tuti kubene kintu ekikusikira ekintu eky'amaani okiwe omusigazi akitwale akiyetweke. Kwa hiyo Profesa Ndibalema yaija muwe buli kamu, naja okyetweka, naja okitwala, naja kupambana, naja kuhakikisha Mshasha amebadilika, naja kuhakikisha Nkenge Misenyi imebadilika. Kwa hiyo 2020 nilikuja kuwaomba kura zenu, mkaniambia wewe bado. Sasa nimerudi tena, sasa nimerudi tena, nitumeni niende kuwatumikia. CCM oye! Mshasha oye! Kwa hiyo tarehe 4 ukichukua karatasi ya kura, tafuta majina yote pale, tafuta majina yote pale, utakuta jina la Profesa Placidus Nemes Ndibalema, mpe kura yako ya ndio, aende kukutumikia, aende kukutumikia. CCM oye! Naomba kura yako.
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Tunakushukuru sana.
Ninaomba kura zenu za ndio. Ninaomba mniamini mkanichagua. Jimbo letu la Misenyi lina mambo mengi na changamoto nyingi. Sitaanza kuzizungumzia moja baada ya nyingine kwa ajili ya muda, lakini ninaamini wana Misenyi wanahitaji mbunge ambaye anaweza kufanya zaidi ya kusimamia miradi ya serikali na ilani ya CCM. Anaweza kufanya na kuongeza kasi ya mabadiliko ya wananchi kupitia ubunifu, kupitia kushirikisha watu wengine wa nje kuweza kuleta maendeleo ya kasi na haraka kwa wananchi wa Misenyi. Hivyo ndugu zangu, niombe kura zenu, kwani mimi nina dhamira. Unajua ubunge na uongozi pamoja na yote lazima uwe na dhamira na uoga wa Mungu kutumikia wenzako. Basi naomba mnipe nafasi na sitawaangusha ifikapo tarehe 4. Jina Jacqueline Sima Rushaigo, uweke kura yako ya ndio na tufanye mabadiliko kwa ajili ya jimbo letu. Asanteni sana.
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Tunakushukuru sana. Anafuata Florence Laurent Kembo.
Kuachia.
Niseme jambo la kwanza, ibala lyange niitwa Assumpta Nshunju kutabulura Mshama malani ntaburura. Jambo la kwanza, tingira binshenshe, tinterangana, tindwana, naongoza na ukusanya naunganisha chama na serikali. Nilipokuwa kiongozi hapa, watu mlikuwa mnaona mambo yalivyokuwa yanaendelea, na mtu asiwadanganye, hakuna aliyeondoa michango. Michango iliondolewa na rais wetu marehemu Magufuli. Kwa hiyo hamna mtu kujitapa kwamba aliondoa michango. Michango iliondolewa na serikali. La pili, nilipokuwa naingia katika wilaya ya Misenyi, nilikuta wilaya yetu ya Misenyi ikiwa ya 8 katika elimu. Mwisho kabisa nikapambana nikahakikisha tunaondoka tuko namba 3 katika halmashauri 8 za Misenyi. Niwaambie Mungu alivyo mwaminifu. Pale ambapo hamkunirudisha, Mungu alitaka kuongeza CV nionekane na vyeo zaidi ya kimoja. Mheshimiwa Rais, kabla hamjapiga kura za kuchagua viongozi 2015, nilikuwa nimeshakuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Alielewa kwamba mimi ni mwanamke shujaa, nina uwezo na naweza kufanya kitu katika serikali hii. Na Magufuli alipokuja akanipa kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha. Kibaha kuna madarasa nimeacha yameandikwa Assumpta Nshunju Mshama. Mimi sio mtu wa kusubiri serikali. Serikali ikifanya na mimi nabuni kitu tunafanya. Nikaita kitu kinaitwa Elimisha Kibaha. Nimeacha madarasa 32 ambayo nimejenga kwa kupiga harambee na kushirikiana na wadau. Leo hakuna shida ya madarasa Kibaha. Kwa maana nyingine, kwa swala la elimu ninao uwezo mkubwa wa kuweza kuona tunaendelea. Yamkini ningekuwa nimeendelea, tungekuwa wa kwanza katika ufaulu katika wilaya ya Misenyi. Niache kusema hivyo, nimeangalia katika uchumi inye bama aliyo mkazi achasa womonyomo watano sanakola goli mnafu chonko mkazi ekikako konkubabona tena ugira mwa muntu ukatoroga bigambo byange mawe una kikoba chako unakwenda unapata kahela unaendelea kwa asili zako. Ni mbeya kama ujao leo umesomesha watoto Ejo ugambe ilani hata mkurugenzi anaweza akatekeleza. Wewe kama wewe mbunge unaweka nani ubunifu gani kusaidia Mheshimiwa Rais? Nikaonyesha vikoba. Leo nataka niwaambie ninazo habari njema. Tunakuja na benki ya vikoba ambayo mtu kikundi chochote, uwe black uwe blue uwe red, utakuja kukopa kama kikundi na tutakupa mara tatu ya hela uliyowekeza. CCM oye! Usigenye kutwalewa. Kina mama oye! Sikiliza niwaambie, baada ya hapo
Ninaenda kusimama kufanya mfuko wa jimbo lako wewe, ambayo pesa inaingizwa kwenye wilaya kwa ajili ya mbunge kuwasaidia watu wake. Imeingia kubani ngamba kwamba Mshasha una shilingi kadhaa kwa miaka 5 na umeifanyia nini?
ambacho nimekileta tarafa ya Misenyi kiko pale pale Biletu. Kazi yetu kubwa itakuwa kuchakata ndizi, kuanzia ndizi yenyewe na mgogo gwayo. Tunakwenda kutengeneza unga wa ndizi nkonja na bilibwa mje mulime muzobona efaida ya kilimo. Enkonjwa ntuchanganya bilibwa tukora buunga bw'ebitoke. Ekitoke kyenyewe ntujja kwihamu obuwunga bw'okola bisikuti, bw'okola mikate, bw'okola chapati.
Swali la kwanza,
Kyokka ebindi muramanyiraga.
swali la pili, swali la tatu. Tunakushukuru.
Bamayo na batata nisabe kula zanyu kongera bakune ndio tukolagane kuzana bitwalo.
Asante. Anayefuata Amina Ayubu Athumani.
Ambacho nimekileta tarafa ya Misenyi kiko pale pale Biletu.
Kazi yetu kubwa itakuwa kuchakata ndizi, kuanzia ndizi yenyewe na mgogo gwayo. Tunakwenda kutengeneza unga wa ndizi nkonjwa n'ebiribwa muje mulime muzobona efaida y'ekilimo. Enkonjwa ntuchanganya n'ebiribwa tukora obuwunga bw'ebitoke. Ekitoke kyenyewe ntujja kwihamu obuwunga bwokola bisikuti, bwokola mikate, bwokola chapati.
Swali la kwanza,
Kyonka ebindi mwananiranye.
swali la pili, swali la tatu, tunakushukuru.
Bamayo na batata nisabe kula zanyu kongera bakune nje tukolagane kubanga bitwalo.
Asante. Anayefuata Amina Ayubu Athumani.
Na anayetoka hapa anaitwa nani? Projestus Tegamaisho. Hilo ndio nimesema nishukuru. Ukitoka kwenye miti hapa, inayofuata ndo kwa Projestus Tegamaisho. Kwa hiyo nishukuru kwamba Bwana Mshasha, wagombea wenzangu wamekiri kwamba Tegamaisho ambaye anazaliwa hapa sasa awe mbunge rasmi ya kipindi hiki. Mheshimiwa Bwana Mshasha, nyinyi mnafahamu kwamba maisha yangu yote yameanzia hapa na bado yako hapa. Moja nitakayoyaona na kuyafanya nikiwa mbunge wa jimbo la Nkenge la Misenyi, nitahakikisha kwamba jumuiya zote na chama nimeziweka mkono na kuziimarisha. Hicho ndicho changu cha kwanza, kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wa chama. Lakini upande wa pili, upande wa kata ya Mshasha, ukiuliza kwa nini Tegamaisho unagombea, nitakwambia Tegamaisho unagombea niharakishe maji katika kijiji cha Mshasha, hakina maji. Na kwa taarifa yenu, kwenye mwaka huu wa fedha ambao nilikuwa naongoza nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, tumeacha tumeidhinisha fedha za kuchimba kisima kirefu cha mtandao maji wa bomba kijiji cha Mshasha. Lakini cha pili, mtandao wa umeme katika kata hii ya Mshasha bado ni mdogo, nitasukuma hilo. Lakini cha tatu, barabara za Mshasha, Wananyamilima nyote ni mashahidi. Nilisimama pale uchaguzi uliopita nikawaambia barabara hii itatengenezwa. Aliyesema si mnamfahamu? Aliyesema itatengenezwa barabara si mnamfahamu? Ilitengenezwa kutengenezwa. Lakini mwaka huu aliyekagua barabara ya Mshasha Nshegenya na kuitengea milioni 63 si mnamfahamu? Anaitwa Projestus mubitoko muntu atabietekao. Lakini niendelee kusema tu kwamba kuna tatizo la NIDA bado nitakabiliana nalo kama mbunge. Tukienda kule Busheregenyi, mimi ambacho nakiona badala ya kulipia gharama za mtumbwi, mimi nimeenda kule nimefanya mkutano na wana Busheregenyi, na kabla ya kuvunja baraza chini ya mheshimiwa diwani aliyekuwepo, tumeacha tumeidhinisha kujenga chumba cha darasa pale Busheregenyi. Lakini vile vile Busheregenyi tumeacha tumeidhinisha kuanzisha kliniki ya outreach, akina mama na wajawazito wasivuke mto kuja kupimia Bulembo, wakae kule. Kwa hiyo hiyo nimeifanya nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, ndakora kanda marava mbunge ebintu byona mbitofere.
Sogea mbele kidogo kwa sababu ya maiki mbele kule.
Mheshimiwa, kwa haraka haraka wa kilimo cha kahawa nyote mnafahamu, na wanamsheshe kitaru chenu tumewaandalia Bulembo kona. Muda ukifika nenda mchukue miche hiyo, mtakuwa mnamkumbuka Tegamaisho. Sasa niende kutafuta masoko kule juu pamoja na mambo mengine, lakini msisahau kilimo cha fia na kuipeleka pale Sabasaba Bukurungo. Tumefungua soko ambalo ni initiative yangu, lakini Bunazi tunafungua soko la kimataifa bilioni 17, tutakwenda kule. Kwa hiyo mtagewagawa, wengine waende Rukurungo, wengine waende Bunazi, muweze kutumia fursa hiyo. Baada ya kutoka bungeni kupeleka mawasiliano yenu, Bwana Mshasha, mkitaji mbunge wenu mtamfuata pale, hamtakwenda kuambia madarasa ya Kibaha. Hapa hapa mnakuja tunaongea vya Mshasha hapa hapa. Kwa hiyo ni bahati iliyoje. Kwa hiyo wana Mshasha, kura hata moja isitoke, iende kwa Projestus Tegamaisho tarehe 4, niweze kuchukua nafasi hii, mambo yaweze kusonga mbele.
Swali la kwanza, naam. Swali la pili, swali la tatu.